Unajua, unapozungumzia mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa ambayo imebarikiwa kuwa na vipaji.
Mm.
Unajua, unapozungumzia mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa ambayo imebarikiwa kuwa na vipaji, na hii sio kwa miaka karibuni, toka miaka hiyo ya nyuma, kwa sababu yes, unazungumzia Tukuyu Stars, bwana Bajampala, hawa
Mm. Ndio. Mm. 80, 70. Mm. Mm. Wanakoma kumwanya. Mm.
bwana wana historia kubwa sana.
Mm.
Hawa wana rekodi ya kwamba wao walipanda ligi na kwenda kuchukua ubingwa, sijui umeelewa.
Mm.
Sasa unapozungumzia mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa ambayo bado inaendeleza kutoa vipaji.
Mm. Na hisi ni kati ya mikoa ambayo inatoaga timu nyingi sana za ligi kuu. Imetoa
Tukuyu, ukianza kwanza Tukuyu yenyewe, ukija Tanzania Prison, ukija Mbeya City.
Tukuyu, Prison. Prison tunaweza tukasema hiyo ni ya taifa kwa sababu ni ya magereza
Mimi nazungumzia mkoa, yes, nazungumzia mkoa.
ambazo ziko mkoa wa Mbeya. Sawa.
Unazungumzia Tukuyu, utazungumzia Mbeya City, utazungumzia Tanzania Mbeya Kwanza, Tanzania Prison, Ihefu, utazungumzia na Ken Gold.
Mm. Mm. Mbeya Kwanza, Ihefu,
Kwa hiyo unaona mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa mkoa ambayo ina sifa kubwa ya kuweza kutoa timu, lakini sio kutoa timu tu, hata wachezaji wenye uwezo mkubwa.
ndio. Mm. Mm. Wenye uwezo mkubwa.
Ukiangalia kizazi cha Mbeya City chini ya Juma Mwambusi, wakati ule Mbeya City inapanda ligi, kuna wachezaji ambao walicheza katika vilabu vikubwa vya Yanga na Simba.
Eh, eh. Mm. Mm. Mm.
Mfano Mwalianzi ambaye jana tulimwona akiwa Mbeya City, alicheza Simba, alicheza Kagera Sugar na akacheza na baadhi ya timu nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Deus Kaseke amecheza Young African, lakini usisahau Rafael Daudi Loti nao ni miongoni mwa wachezaji ambao walicheza katika vilabu vikongwe.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo Mbeya ni miongoni mwa mkoa ambao unatoa vilabu vyenye historia kubwa sana na vilabu ambavyo wachezaji wake wanapata nafasi ya kuita katika timu ya taifa.
Ya, mkoa, yeah.
Hapo sijamzungumzia, achana na Mwaikenda tu, sijazungumzia mtu kama Ivo Mapunda, golikipa huyu, sio mtu wa Mbeya, lakini nazungumzia mkoa wa Mbeya kwa kuweza kutoa vipaji ambavyo sawa, naizungumzia Mbeya kwa ujumla, utoaji wa vipaji ambavyo vinacheza katika timu ya taifa, umeelewa?
Mm. Mwaikenda. Mm. Hivyo Mapunda sio mtu wa Mbeya. Eh. Sio mtu wa mkoa wa Mbeya. Mm. Mm.
Ivo Mapunda amecheza timu ya taifa, akatokea Mbeya, Tanzania Prison.
Mm.
Unazungumzia Gaudens Mwaikimba amecheza pale timu ya taifa Tanzania.
Mm. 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 Mm.
Kuna mtu kama Lusajo Mwaikenda pia unamuona anakitimua pale, anacheza pale wakina Nsajigwa, lakini usisahau pia Dickson Job.
Mm. Mm. Kina Nsajigwa mikoa ya Mbeya hao. Mm.
Watu wanajua huyu bwana
Dickson Job ni mtoto wa Morogoro bwana. Amekulia Morogoro.
huyu asili ni Mnyakyusa.
Asili ni Mnyakyusa, hatukatai.
Yes, sasa nazungumzia asili yake kwa Dickson Job.
Mm.
Huyu ni Mnyakyusa ambaye amekulia Morogoro.
Wapenzi watazamaji, huyu ni Martin Mwakiposa na ndo maana anapambania sana mkoa wake, lakini kwa sababu
Asizungumzie ukabila hapa. Najaribu kuonesha ukubwa wa Mbeya.
ukubwa wa Mbeya. Unaionaje Morogoro sasa?
Of course miongoni mwa sasa ukizungumzia mkoa wenye vipaji vingine Morogoro.
Unaionaje Dar es Salaam? Mm.
Kwanza Morogoro alikuwepo mtu mmoja akiwa anaitwa nani huyu mtu, Mele Balabu kama niko sawa sawa.
Mm.
Alikuwa na timu moja inaitwa ile timu alitokea Juma Kaseja miaka hiyo ya nyuma, umeelewa?
Mm.
Lakini ndio ikaja Moro United, yes, Moro United umezungumzia Moro United, lakini kuna Mtibwa Sugar ambayo na wenyewe nyumba ya vipaji, umeelewa?
Mm. Mm. Mtibwa Sukari ni nyumba ya vipaji. Mm. Mm.
Lakini Morogoro kuna timu nyingine ilikuwepo miaka ya nyuma kidogo, jina limenitoka. Kwa hiyo miongoni mwa mkoa ambao mingine inasifika kwa kuweza kutoa wachezaji bora, basi utaje kuzungumzia mkoa wa Morogoro.
Mm. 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 Tuko Dar es Salaam.
Dar es Salaam sasa hapa unaweza kusema talk of the town, ni habari ya mjini.
Au Dar es Salaam ni collective kwa sababu wengine wanakuja kutafutia maisha hapa.
Exactly, na wanatokea hapa na tumeona vipaji vingi sana, umeelewa?
Mm.
Kwa mfano mtu kama Juma Kaseja alianzia hapa akaenda Moro United.
Mm. Mm.
Ukimzungumzia Aishi Manula alitokea Morogoro, mashindano France kuyataja, alipita hapa akaenda Mtibwa.
Mm. Mm. Mm.
Unamzungumzia Shomari Kapombe, Dickson Job, unamzungumzia Kibabage, sijui unamzungumzia Kibwana Shomari.
Mm. Mm. Kibwana. Mm.
Yaani kuna wachezaji ambao wametokea Morogoro lakini baadaye platformu yao kuwa kubwa na kujulikana ilipita pale.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sasa naomba tuishie Lokalo Mtigite.
Unaizungumziaje Kigoma?
Bwana. Bwana.